Karibu kwenye episodi nyingine ikitoa mwendelezo juu ya darasa la sheria, ikija kwako kwa lugha rahisi kabisa uweze kuelewa mambo mbalimbali ya kisheria. Kwa sasa tuko hapa kukuelezea na kukufafanulia kwa undani zaidi njia nyingine ya ufanyaji biashara. Watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya biashara ya ubia. Ina maana kukaa chini kwa pamoja na kufanya biashara kwa kutumia mwamvuli unaoitwa partnership. Partnership ni nini? Partnership ni watu wawili au zaidi ambao kwa pamoja wameamua kufanya biashara kwa lengo la kupata faida. Kwa hiyo watu hawa wameamua kushirikiana kwa namna moja au nyingine kwenye kufanya biashara wakiwa na view ya kumake profit. Sasa hao watu wanaamua kuwa mapartner. Wana pool their resource into one bucket, then wanakaa chini na kuamua kufanya biashara wakiwa na lengo la kupata faida. Sasa partnership ni miongoni mwa njia ambayo maarufu sana na watu wengi sana wamekuwa wakitumia katika kufanya biashara. Aidha wamekuwa wakitumia pasipo kuelewa au wakati mwingine wakiitumia wakiwa wanaelewa. Na imekuwa ikileta chaos nyingi sana. Hasa inapotokea watu wameshafanya biashara, wame make money. Baada ya ku make money, kila mtu anakuwa tycoon at the moment. Akiwa tycoon hawasikilizani tena, inatokea chaos, partnership zinakufa. Sasa kaa vizuri usikie na uweze kuelewa juu ya partnership, ku avoid unnecessary chaos na kuendelea ku make money na kufikisha lengo la kufanya biashara. Sasa kabla hujawahi kufanya biashara kwa lengo la partnership, unatakiwa ukae chini na kuangalia partnership yenu itakuwa kwenye aina gani. Kuna aina maarufu tatu za partnership. Kuna partnership ambayo inatengenezwa kwa lengo fulani. Kwa mfano, Hamza, Sky, Lule wamekaa chini wanasema sisi tunataka tufanye biashara ya kuuza mkaa. Kwa hiyo lengo lao kubwa hawa mabwana ni kuuza mkaa. Kwa hiyo watatengeneza partnership ambayo itajikita katika kuuza mkaa. Lakini kuna partnership za muda, duration. Watu wamekaa chini wanasema hebu tukae chini tufanye biashara ndani ya miaka 10. So hawa wanakuwa na partnership ambayo imetengenezwa kwa duration. Pia kuna partnership ya mwisho ambayo ni maarufu sana, at will. Yaani watu wanaamua chini tutengeneze partnership, tufanye biashara, tutakuja kuiua hii partnership au kuifikisha mwisho hii partnership siku ambayo sisi tutaamua. Sasa ina maana watu wamekaa wanasema bwana, let's do business, tuendelee kufanya biashara, tumake hela. Siku yoyote ambayo tutahisi kwamba no, hatuhitaji tena kuendelea na hii partnership, tutafikia mwisho na hapo ndo utakuwa mwisho wa ubia wetu au partnership. Sasa lazima uelewe vizuri. Nyinyi kabla ya kufanya partnership yenu lazima mjue lengo lenu ni nini na partnership yenu ni ya aina gani. Either ya particular purpose, lengo maalum au lengo fulani, duration ni ya muda au at will, pale kila mtu atapoamua no, let's close this deal, tumesha make money ya kutosha, it's time for us kufanya vitu vingine. So kwanza kujua kitu gani cha kwanza cha kufanya, aina hii itawasaidia kuondoa unnecessary chaos nyingi. Pia kabla hujaingia kwenye partnership ni vyema ujue, kabla hujatengeneza partnership lazima ujue, je, liability zetu kisheria zinasema. Sasa ukiwa na partnership kuna moment ambayo inaenda partners wote wanaweza kuwa joint liable kutokana na makosa ambayo watayafanya kwa ubia wao pamoja. Wanaweza kuwa joint, lakini kuna muda hawawezi kuwa joint, kila mtu mmoja atakuwa liable kwa muda wake. Sasa hivi ni vitu vyo ambavyo kabla hujafanya unatakiwa partnership uweze kuelewa kwamba at the same time unaweza tukawa joint severe au tunaweza kuwa kila mtu peke yake. Sasa liabilities zinategemea na nature pia ya kitu pia inategemea. The Law of Contract Act ambayo ni sheria inayosimamia mikataba au sheria ya mikataba Tanzania inaelezea vyema na kwa undani zaidi juu ya mazingira kadhaa na mazingira mbalimbali ambayo watu wanaweza kuwa liable kwa pamoja au wanaweza kuwa liable pasipo kwa umoja wao. Sasa hiki ni kitu ambacho unatakiwa pia wewe ukiwa kama mbia una lengo la kufanya biashara na mtu unatakiwa ujue. Sasa unatakiwa ujue kuwa unapotaka kufanya partnership kuna vitu kadhaa vinahitajika. Kwanza, msingi mkubwa wa maisha ya partnership Unabebwa haswa na vilivyo na kitu ambacho kinaitwa partnership deed. Partnership deed huu ni kama msahafu au Bible au katiba ya ubia wenu. Kile kitu chote ambacho nyie mnakubaliana, mmekaa chini, mnataka kukifanya, must be reduced into writings, na hii writings inakuja moja kwa moja kwenye document mama au msahafu mama ambao unatambulika kama partnership deed. Sasa kwenye partnership deed kuna vitu vya msingi kabisa ambavyo lazima viwepo. Ukiwa kama mbia lazima ujue hivyo vitu lazima viwepo. Kwanza, partnership deed lazima iseme parties ni nani. Kwenye huu ubia kuna watu wangapi? Je, ni ubia wa watu 10, watano? Je, huu ubia wa nani na nani? So lazima document kwanza ionyeshe huu ni ubia kati wa Hamza na SNS au na Juma na nani. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, lazima iwe na kitu kinachoitwa subject matter au kile kitu purpose. Purpose ni nini? Lengo ni nini? Mnaform partner. Kwa hiyo hapa mtaandika kama mnataka kufanya biashara ya kusafirisha korosho kutoka Lindi kuleta Dar es Salaam, lazima muandike kwamba sisi ubia wetu una lengo la kusafirisha korosho kutoka Lindi kuja Dar es Salaam, ina lengo la kusafirisha makaa ya mawe kutoka Songea kupeleka Tanga. Kwa hiyo partnership deed ielezee nyie lengo lenu ni nini. Ina lengo la kusafirisha pweza, fish stuff zingine kutoka Lindi kuleta Dar es Salaam, lazima ielezee. Kwa hiyo partnership deed lazima ielezee lengo la partnership yenu. Pia lazima muweze kuandika muda. Je, partnership yenu ni ya miaka mingapi? 5, 6, 2, au partnership yenu ni at will, kwamba muda wowote mtakaoamua mtaifikisha mwisho, au mkiamua tu ya partner itaishia hapo. Sasa ni vitu ambavyo lazima viweze kuainishwa na kusemwa vizuri kwenye partnership deed. Pia mkiwa mmetengeneza partnership deed, lazima mseme decision making itakuwaje, kwamba maamuzi yatafanyika vipi. Yaani maamuzi yatafanyika vipi? Je, partner watakuwa na equal vote au kuna mmoja atakuwa na cast vote? Itakuwaje hapa? Imagine tuko watu watatu tunataka kufanya kupiga kura, tutakuwa na kura sawa au kuna mmoja atakuwa na 2, wengine tutakuwa na 1? So lazima iseme decision making itakuwa na vyema. Lakini mkiwa mnatengeneza partnership, ni vyema decision making yenu iwe inafanywa at the equal level, yani watu muwe na equal vote, Hamza vote 1, Lule vote 1, ili kuweza kubariki na kufanya partnership iendelee. Sasa decision making ndo msingi na muhimili mwingine wa partnership. So unapofanya partnership na unampata wakili wako mahiri amekutengenezea partnership deed, hakikisha decision making yenu ambayo mnaiweka iwe inafahamika. Sasa pia kwenye hii document ya partnership deed kuna kitu lazima kiwepo, capital contributions. Tunachangia mtaji shilingi ngapi? Kwa mfano, unaweza ukawa mtaji sio lazima pesa. Kuna mtaji mtu anaweza kuutoa wa connection. Kuna mtu anaweza kuutoa mtaji wa idea. Kwa mfano, mi najua vizuri labda korosho nzuri zinapatikana maybe Ruangwa au Mchinga wapi. Then wewe mbia wa pili anajua yeye ana trucks. So ataweza kuzisafirisha kutoka Lindi kuzileta Dar. Mbia watatu yeye anajua where we can get a market. Sasa tuko watu watatu hapa. Kwa hiyo mchango wetu ni kwamba mmoja atatoa trucks na atakuwa anahakikisha trucks zinafanya kazi vizuri. Wa pili atakuwa anahakikisha kwamba tuna uhakika wa kupata tani za uhakika za korosho. Watatu anahakikisha kwamba market strategy, policy na everything ziko clear kwenye connection zake, kuhakikisha korosho zikishatolewa Lindi zikifika Dar haziwezi kudelay. Zimefika hapa zinakuwa shipped to Vietnam, shipped to wapi. Huyu ni sasa lazima contribution yetu ionyeshe. Au sisi tuko hapa kwenye capital contribution yetu fedha. Kama ni fedha basi tuandike Hamza anatoa milioni 5, Juma milioni 20, Someone anatoa 100. Kwa hiyo lazima capital contribution iweze kuainishwa. Je, swala la profit likoje? Tunagawana vipi faida? Hii ni issue ya kuzingatiwa pia. Sasa.
Sasa kama mnagawana faida, mnaweza kusema kwa mfano Hamza anatoa trucks 10, yeye atapata 40% ya faida. Huyu anayetoa market strategy, yeye atapata 15%, 20%. Alafu huyu ambaye anatafuta ziliko wapi atapata labda naye 20%. Kwa hiyo mgawanyo lazima ufanyike pale ili tukimake money kupitia partnership yetu tuweze kujua kwamba tuli make money na tunagawanya pesa kutokana na utaratibu huu ambao tumeuainisha hapa. Pia lazima uweze kujua account, nani atakuwa na control account, nani atakayehusika kwenye kucontrol account, account za partnership zitaendeshwa na nani. Hii ni kitu cha muhimu. Sasa lazima muwe na wote muwe signatories kwamba keshi haiwezi kutoka mpaka watu wote ambao tuko kwenye partnership tuweze kusaini. Maana yake ni nini? Hii itawasaidia kucontrol financial au monetary value ya partnership yenu na kucontrol flow ya money kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine au kutoka siku moja kwenda. Kinyume chake, kushindwa kucontrol, mnaweza mkapata hasara kubwa sana sana sana, na hii imekuwa moja ya sababu inapelekea chaos na kufa kwa partnership nyingi sana. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia wakati mnatengeneza document yenu pale, lazima muweze kukaa chini na kufikiria kwamba swala la kodi litakuwaje. Always jua kwamba kwenye partnership kila mtu atalipa kodi yake mwenyewe, kwa sababu kila mtu anatakiwa kuwa na tax identification number ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu atalazimika kulipa kodi yake. Kwa hiyo usiseme kwamba hii hela tuchange. No, hakuna tini ya partnership hapa. Hamna tini ya general, kila mtu ana tini yake. Iko ni kitu kingine ambacho unaweza kuhakikisha kinaweza kuzingatiwa. Sasa hizi ni miongoni mwa vipengele muhimu sana ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye partnership deed. Sasa unatakiwa ujiulize, kwanza kutambua, je, tukiwa partner tunafanya biashara yetu under mwamvuli wa partner, je, tuko liable na sheria gani? Kwanza ujue kutakuwa liable na sheria ya kodi. Mtalipa kodi kama inavyopaswa kutokana na kiwango chenu cha fedha mnachoweza kumake, italipwa. Ukiwa partner ujue utalipa kodi. Pia mkiwa mnafanya biashara, swala la leseni halikwepeki. Business Licensing Act inasema lazima mpate leseni. Huwezi kufanya biashara bila leseni. Kama mtaajiri watu, lazima mta comply Employment and Labor Relations Act. Mazingira yote ya sheria lazima yafuatwe. Pia mtaweza kuangalia mnachokifanya kipo mwamvuli gani. Mtaweza comply na sheria husika za huo mwamvuli wa kitu mnafanya. Lakini common law ni hizo ambazo lazima zifuatwe kuhakikisha kwamba mustakabali wa partnership yenu unaenda. Sasa tumefanya partnership na tunafanya biashara yetu chini ya mwamvuli wa partnership. Je, tunataka kuiua partnership, tunafanya nini? Ni vyema muwe mmesema kwenye partnership deed yenu kwamba winding up ya partnership itafanyika kwa njia 1 2 3. Hii itawasaidia kwamba mnapotaka kuiua muwe mmecomply na msahafu ambao mlishauandika ambao ukielezea msingi wa biashara yenu yote kwa ujumla. Kwa hiyo unapofanya partnership lazima uelewe hicho kitu. Imetokea tumefanya partnership, tunaishi, lakini siko happy, sifurahishwi na mwenendo mzima pata. Naona kuna embezzlement za money zinafanyika, naona kuna mismanagement ya accounts, naona kuna vitu haviendi sawa, nahitaji kujitoa. Ni vyema kwenye partnership deed yenu mseme kwamba sisi partnership deed yetu ambayo tumeiweka hapa kwamba mtu yoyote akitaka kujitoa basi ataandika notice. Hii notice ataisubmit kwa member wengine, then member watakubaliana naye, kisha ataondoka. Je, wakati wa kuondoka atapata nini? Kama kulikuwa na hela basi tutampatia zile ambazo zipo, lakini hatakuwa liable wala hatakuwa entitled kupata pesa wala vitu vingine ambavyo vitakuja baada ya yeye kuondoka. Na kama mtu partner mmemuondoa, ni vyema kuweza kutambulisha mamlaka husika kwamba huyu mtu alikuwa kwenye partner yetu, partnership yetu, lakini tumemuondoa. So lazima uidentify tax authority waweze kujua kwamba yule mtu tena hayupo pale. Sasa wao watajua wanampata wapi huyo mtu wanapomhitaji. Pia ukiwa unafanya partnership lazima ujue. Sasa tumeishi chini ya mwamvuli wa partnership. Imetokea, je, naweza kushtaki kwa kutumia jina la partnership? No, huwezi kushtaki kwa jina la partner. Kila partner atashtaki mwenyewe unless kuwe mtashtakiwa endapo hicho kitu kimefanyika kikiwa na mwamvuli wa partnership. Yani kilifanywa hapo mnaweza kuwa. Kwa hiyo nilielezea kwamba kuna mazingira yapo, either joint mtakuwa liable au severally kila mtu mmoja mmoja atakuwa liable. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo vyema yanaainishwa na kubainishwa kutokana na sheria ya mikataba inayozungumzia mazingira hayo. Yako mengi na ni complex sana, yanategemea hapa na pale. Nini kinafanyika? Nini mwisho wa partnership? Partnership nishakuelezea kwamba mwisho wake unaweza kufikia pale member wanapohitaji kuhitimisha safari ya partnership. Hapa mnaweza mkaamua ikome kwa kuishia hapo. Mnaweza fikisha mkaamua kwamba hii partnership yetu iweze kuishia hapa kwenye hii engo baada ya sisi kuweza kukubaliana. So ikiwa mmeweza kukubaliana, mnaweza kuhitimisha na kufikisha safari yenu ya partnership. Sasa mkiwa mnafanya partnership, ni kuna vitu mnatakiwa muweze kuvielewa ambavyo pia vinasimamia mustakabali mzima wa partnership yenu. Kwanza muweze kuelewa vizuri content ambazo zipo kwenye partnership deed yenu ili kuondoa chaos na shida mbalimbali ambazo zinatokea. Lakini mtu anaweza akawa anahitaji kuondoka kwenye partnership, lakini mambo yakawa magumu. Mtu anaruhusiwa, sheria inamruhusu kwenda kufanya application mahakamani ya kuomba mahakama iweze kuvunja partnership hiyo. Aidha anaweza akawa na sababu kwamba memba mmoja wetu ni unsound mind, yani akili zake haziko timamu. Anaweza akawa na sababu pia mtu labda amefilisika au uendeshaji wa partner hauendi kwa mujibu wa sheria. Pia inaruhusu kwamba mtu yote partner anataka kuvunja partner anaweza kuifanya mahakamani, akaomba application mbele ya mahakama na mahakama ika grant order ikasitisha partner. So hayo maelezo ambayo nimekupa nimeweza kukufafanulia vyema ni yanayohusu partnership kwa namna moja au nyingine. Sasa ukiwa unataka kupanda partnership au kufanya partnership na mtu, unapaswa kuelewa. Lakini sio kila partner inaweza kukubalika kirahisi. Pia unatakiwa ujue kwamba partnership haijitoshelezi yenyewe, na ndio maana kisheria haijaweza kupawa kitu kinachoitwa legal personality, ubinadamu au utu wa kisheria. Partnership haiwezi kusimama yenyewe ikawa na legal personality. Kwa hiyo haiwezi kumiliki mali kama partner inavyomiliki kampuni kwenye mwamvuli legal personality. Kwa hiyo unatakiwa ujue personality au uhai wa partnership ukoje. Je, una sifa ya legal personality? Jibu liko very straight, haina hiyo legal personality kama kampuni. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba partnership ina faida na hasara zake. Kwa maelezo ambayo nilikupa nimeweza kukufafanulia. So utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua vitu gani uweze kuzingatia kabla hujafanya partnership na nini unapaswa kukiondoa kabla ya kufanya partnership na kipi hujui, kipi unajua. Ni vyema pia uweze kumtafuta mwanasheria ambaye anauelewa na partnership deed, ana uzoefu kuzitengeneza, aweze kukusaidia kukuandalia partnership ambayo itakizi mahitaji yako wewe na kukuweka kwenye sehemu sahihi na kukuelezea vya kutosha na kukufafanulia vya kutosha juu ya partnership deed na content za partnership deed. Usipende kutumia template ambazo ziko Google ambazo zinaonyesha tu partnership deed hivi na hivi. Nyingi zimetengenezwa kutokana na mazingira. Template iliyokuwepo Vietnam haiwezi kuwa sawa inakizi na mtu aliyokuwa Kaliua. Yeye ana mazingira yake. Mtu wa Dar es Salaam ana mazingira yake. Management zake ni tofauti na mtu ambaye yuko Beijing. So ni vyema utafute mwanasheria akupe darasa zuri, akuandalie nyaraka stahili ili kuepusha migogoro isiyoisha ya ubia inayoendelea kila siku. Kwa leo tuishie hapa. Baada ya kukupa darasa kwenye partnership, Next time msimisi, tutakuwa hapa tukitoa mwendelezo na kufafanua na darasa kubwa juu ya njia nyingine za ufanyaji biashara, na kinaga ubaga tutatoa madini na mwendelezo mkubwa zidi ya sehemu pendwa ambayo watu wengi wanaifanya, company na complicated angle au complex angle ya joint venture. Stay tuned, don't go anywhere, chill.